Mwanamichezo, karibu katika chaneli yako pendwa ya Junior Media. Anaitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari na burudani. Kwa habari nyingi za kimichezo zile ambazo zimejiri ndani ya viwanja pamoja na nje ya viwanja vya nchi ya Tanzania utazipata hapa. Kutokea hapa utapata hizo habari zote ambazo zimejiri katika viwanja vya kimichezo. Na mwanamichezo, na wewe ambaye umeendelea kuungana nami kwa siku hii ya leo, nikukumbushe kama ndio mara yako ya kwanza, usisahau kubonyeza alama ya kengele iliyo chini ya video yako ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila na taarifa pale ambapo tunakuwa tumepandisha video hizi hewani. Nikushukuru kwa kuendelea kuungana nami, na tunaangazia katika habari za kimichezo ambapo shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF limetoa taarifa kuhusiana na kombe la shirikisho la benki ya CRDB, CRDB Bank Federation Cup sasa itachezwa katika uwanja wa Amani, uwanja wa New Amani Zanzibar badala ya Babati mkoani Manyara. Uamuzi huo umefanywa na kamati ya utendaji ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF baada ya baadhi ya miundombinu muhimu mjini Babati kutokuwa tayari kwa ajili ya fainali hiyo pamoja na sababu za kiusalama. Hata hivyo, TFF imezishauri mamlaka za mkoani Manyara kuendelea kufanya marekebisho katika miundombinu hiyo ili kwa ajili ya fainali zijazo na michuano mingine mikubwa. Fainali hiyo kati ya Azam FC na Yanga Sports Club itachezwa Juni 2 mwaka huu katika uwanja wa New Amani kuanzia saa 2:15 usiku. TFF imemwalika Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo wa Zanzibar Mheshimiwa Tabia Maulidi Mwita kuwa mgeni rasmi. Hata hivyo, nikitazama kazi ya Chasambi na Balau naanza kupata feeling kuwa Benchika alichangia anguko la Simba msimu huu. Wakati Simba wanajiandaa na mechi ya robo fainali ya CAF dhidi ya Al Ahly, kikosi chote kilielekea Zanzibar kujiandaa. Hawa vijana Chasambi, Karabaka na Barau walikuwa kambini huko Zenji na walishiriki kwenye maandalizi yote. Baada ya kurejea Dar es Salaam, kocha Benchika aliwatamkia wazi vijana hao kuwa warudi nyumbani kwani hawapo kwenye mpango wake dhidi ya Al Ahly. Ikumbukwe Simba walipoteza mechi zote mbili dhidi ya Al Ahly na baadaye kurejea nchini wakitokea Cairo. Vijana hao hawakurejeshwa kwenye timu na Simba wakapoteana mbele ya Mashujaa na kutolewa kwenye mashindano ya FA. Hii leo imekuja Mgunda, hawa vijana wamegeuka lulu, kila siku wanaipambania timu kwa nguvu zote. Nadhani this time kama Simba wanakwenda kutafuta mwalimu mwingine, basi lazima atafutwe kocha sahihi mwenye imani na vijana, ameandika mchambuzi Hans Rafael kutoka Wasafi FM. Hata hivyo, mchezo wa ligi kuu kati ya Simba Sports Club dhidi ya KMC utapigwa kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha siku ya Jumamosi Mei 25 mwaka 2024 saa 10 kamili jioni. Na mwanamichezo, hizi zilikuwa ni habari zile ambazo zimejiri kutoka shirikisho lile la mpira, shirikisho la mpira nchini Tanzania TFF pamoja na vilabu mbalimbali na yale ambayo yameendelea kujiri katika vilabu hivyo. Nikukumbushe, kama ndio mara yako ya kwanza unaojiunga nami, usisahau kubonyeza alama ya kengele ambayo iko chini ya video yako ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila na taarifa pale ambapo tunakuwa tumepandisha video hizi hewani. Nikushukuru sana kwa kuendelea kuungana nami. Hii ni Junior Media, michezo, habari na burudani. Nikukumbushe, mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine vijavyo bora na vizuri kabisa kutoka katika chaneli yako hii pendwa. Nikukumbushe kabisa usisahau kushare, like na kuniachia comment katika uwanja wa message, itakuwa bora zaidi. Hii ni Junior Media, michezo, habari na burudani. Nikushukuru sana kwa kuendelea kuungana nami na nikutakie siku njema. Bye bye.